Mara nipo na manyoka nyoka, yani nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye ni mume wa mtu. So nilikuwa nahitaji kutoka kwenye yale mahusiano, ila kila nikitaka kutoka nashindwa. Yani kwa akili zangu nilishindwa kabisa. Alipoenda hospitali akapewa dawa nyingi, yani alipewa dawa nyingi sana. Hadi alivyorudi nazo mimi nikasema jamani kweli shetani ni mjinga. Yani uzima ni haki yangu, sistahili kufa, yani sitaki kufa. Kuna uwezekano wa kuishi bila kufa kabisa. Shalom watu wa Mungu, kwa majina naitwa Zipora. Niko hapa kuweza kushare na watu wote mnaonisikiliza ushuhuda wa maisha yangu. Ni kuhusu jinsi ambavyo nimeweza kupata neema ya kukutana na mtu wa Mungu Prophet Simon, jinsi ambavyo maisha yangu yameweza kubadilika tangu nimekutana naye kwa ujumla. Naweza nikasema kabla ya kupata neema ya kukutana na baba Prophet Simon, maisha yangu yalikuwa katika namna ambayo si nzuri, yalikuwa katika namna ambayo si nzuri sana. Yalikuwa ni maisha ambayo yamejaa hofu, yamejaa wasiwasi, mashaka, maswali mengi yasiyo na majibu na kutokujua pia majibu nitayapata wapi. Lakini pia yalikuwa maisha ambayo ya kukata tamaa. Yaani nilikuwa katika hali ambayo si nzuri, nilikuwa nasumbuliwa sana na magonjwa. Lakini leo nipo hapa kuweza kushuhudia kwa sababu hivyo ninavyovizungumza sasa hivi havipo tena kwenye maisha yangu. Maisha yangu yameweza kubadilika kwa ukubwa sana tangu nimeweza kukutana na mtu wa Mungu. Hivyo nitaweza kushare na wewe yale ambayo Mungu amenitendea. Kitu cha kwanza, tangu nilipopata neema ya kufika katika nyumba ya Mungu, Life in Christ Global Church, kitu cha kwanza nilichokipata ni furaha na amani ya moyo. Kwa sababu the time naenda pale nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa, nimechoka, yani sioni kama vitu vinaweza kwenda, yani sioni kuendelea. Nilikuwa nimepoteza furaha na mawazo mengi. Ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa tu hivi najifungia tu ndani, nikikaa peke yangu nalia vibaya mno kwa sababu sioni njia, yani mtu ambaye nimekata tamaa sana. Lakini baada ya kukutana na mtu wa Mungu, kila kitu kilianzia kubadilika hapo na nikaweza kuandika historia mpya ya maisha yangu. Siku ya kwanza tu nilivyofika Life in Christ Global Church, nilikutana na mtu wa Mungu akaniombea. Licha ya kuniombea, kuna mafundisho ambayo nilikutana nayo pale, nikasema hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta na sijui nitakipata wapi. Nakumbuka mtu wa Mungu alifundisha kwa habari ya kufunua roho ya umaskini. So nilijifunza vitu vingi sana pale, lakini pia baada ya pale nilipata neema ya kuonana na mtu wa Mungu. Na siku hiyo hiyo ya kwanza maisha yangu yalianza kubadilika. Niliondoka pale nikiwa na furaha sana, yani nilirudi makazi nikaanza kumhadisia mzazi wangu, mama yangu pamoja na kakaangu. Nikawa naambia kwamba ni leo nina furaha sana na ni kitu ambacho nilikuwa sina kwa muda mchache uliopita hapo. Nilikuwa yani sina furaha, ila baada tu kukutana na mtu wa Mungu na kufika kwenye nyumba ya Mungu pale Kifuru, nikabadilika, yani maisha yangu yakaanza kubadilikia hapo. Nikawa mtu ambaye nina furaha na amani. So ile furaha ilinichochea nikasema nitarudi tena hapa. Kwa niliona ni mahali sahihi kwa sababu nilipata amani yangu ya moyo, lakini pia kuna mafundisho nilipata nikasema nahitaji kurudi mahali hapa. So niliendelea pia kuja kwenye ibada za Jumapili, nikaendelea kushiriki ibada. Yeah, so nilipokuwa naendelea kushiriki ibada nilikuwa napata vitu vingi pia. Kitu kikubwa pia ambacho kimenishangaza ni neno la Mungu linalohubiriwa mahali pale. Kiukweli kabla ya kufika pale kwenye nyumba ya Mungu kwa Prophet Simon, nilikuwa mtu ambaye nina maswali mengi. Nilikuwa na maswali mengi sana, afu nilikuwa sijui majibu nitayapata wapi. Moja kati ya swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza kwa habari ya vifo vya watu wa Mungu. Yaani kwa nini baadhi ya watumishi wa Mungu wanakufa? Yaani kwa nini wanakufa? Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, kwa na mimi mwisho wa siku nitakufa? Kwa nini nife? Yaani nilikuwa najiuliza hayo maswali. Ila sikuwa na mtu wa kunijibu. Sikuwa na mtu wa kunijibu. So nilipokutana na baba, nilipata majibu ya hayo maswali. Nilipata majibu kwa jinsi nilivyopata mafundisho ya habari ya uzima, kwamba uzima ni haki yangu, sistahili kufa, yani sitaki kufa. Kuna uwezekano wa kuishi bila kufa kabisa. Kwa hiyo hayo mafundisho yalinipa kitu kipya. Akasema oh, yakanijibia maswali yangu niliokuwa najiuliza kwamba wale watumishi ambao wanakufa, wanakufa kwa sababu wamekubali, wamechagua hilo fungu la kufa na wameweka kwenye sehemu ya maisha yao. Wanakiri, wanatamka kila siku habari za kufa na nini na nini. Kwa hiyo inawapelekea hivyo, lakini mimi nikajifunza ya kwamba kuna uwezekano wa kuishi bila kufa. Kwa na mimi nipo kwenye hilo kundi sasa hivi kwamba najua ninaweza kuishi bila kufa. Kwa kitu ambacho nimekipata, nimepata uhakika wa maisha. Kwa sababu kabla ya kukutana na mtu wa Mungu nilikuwa Mtu ambaye na hofu sana ya mauti. Nilikuwa hata muda wa kupumzisha mwili zikifika nyakati za usiku, nilikuwa siombi kwa sababu labda anatakiwa kuomba, ila nilikuwa naomba kwa sababu nilikuwa nawaza nikipumzisha mwili hapa naweza nikaondoka moja kwa moja, so nitaenda wapi baada hapo? Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa sababu nawaza naweza nikafa katika usingizi na nini na nini. But baada ya kupata mafundisho, sasa hivi niko na amani, niko na uhakika wa maisha, najua naweza nikaishi bila kufa. Yeah. Kwa hiyo ni ushuhuda wangu wa kwanza kwamba nimepata majibu ya maswali yangu, na nimepata majibu ya maswali mengi. Hilo ni moja tu kati ya swali kubwa nililokuwa. Ushuhuda wangu wa pili ni ushuhuda ambao umebeba pia ndani yake ushuhuda mwingine. Huu ni ushuhuda juu ya uponyaji. Tangu nimeweza kukutana na mtu wa Mungu Prophet Simon, nimeweza kupokea uponyaji. Kabla ya kukutana na mtu wa Mungu nilikuwa na changamoto fulani. Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu makali sana ya kichwa. Nilikuwa nasumbuliwa na maumivu makali ya kichwa na ni kwa muda mrefu. Sema tu nilikuwa sijatilia sana maanani, nilikuwa nahisi kwamba ni hali ya kawaida, kumbe si kawaida. Kwa hiyo nimesumbuliwa na hiyo hali kwa muda mrefu. Mimi ni mwanafunzi wa chuo, ila nakumbuka hii hali imeanza kunisumbua tangu nikiwa advance. Lakini sasa nilipoingia chuo nikaona mbona kama hii hali ndo inazidi, yani inataka kuwa serious, yale maumivu yanakuwa yanazidi, yanakuja hadi kwenye hizi sehemu kama za macho. Kwa hiyo nimesumbuliwa na yale maumivu sana. Nikawa nashauriwa nenda hospitali ukapime labda una shida ya macho na nini hivyo. Nikawa nashauriwa sana kwenda kupima, lakini baada ya kukutana na mtu wa Mungu nikapata solution ambayo sijui ilitokea lini, sijui ilikuwaje kuwaje, ila nachojua tu ni kwamba nimepona. Sababu nilipata neema ya kuombewa na mtu wa Mungu, lakini pia nilipofika kwenye nyumba ya Mungu niliweza kupatiwa kitabu cha Fotizo, ambapo ndani ya kile kitabu kuwa kuna maombi ya uponyaji, kuna ukiri wa uzima na afya njema. Kwa huwa nasoma, nikawa naendelea kusoma maombi ya uponyaji, nikawa naendelea kusoma ukiri wa uzima na afya njema. So sijui nimepona lini, ila hapa napozungumza sina tena yale maumivu ya kichwa. Yaani nimejikuta tu nimepona. Yale maumivu ya kichwa na macho yalikuwa makali sana. Yaani sijui nielezeje ili uweze kunielewa vizuri, ila yalikuwa makali sana, yani yalikuwa yananisumbua sana. Ila namtukuza Mungu wa baba yangu Prophet Simon kwa sababu hapa napozungumza ninao furaha kwa sababu nimepokea uponyaji wangu, ni mzima, sisumbuliwi tena na yale maumivu ya kichwa na sijaenda hospitali. Lakini pia kama nilivyosema kwamba huu ushuhuda wangu wa pili umeambatana pia na ushuhuda mwingine. Umeambatana na ushuhuda mwingine kwa namna gani? Ni kwa namna hii kwamba huu ushuhuda umeweza kunisaidia mimi kunibadilishia mfumo mzima wa maisha. Yaani tangu nimjue baba Prophet Simon na mafundisho yake ambayo amekuwa akinipatia, ambayo nimekuwa nikiyapata kutoka kwake, nimejikuta nimekuwa mtu ambaye naishi maisha ya imani na akili uzima, yani naona magonjwa sio sehemu yangu. Hivyo tangu nimekutana na mtu wa Mungu sijaenda tena hospitali wala situmii tena dawa ya aina yoyote. Lakini kama nilivyosema, ushuhuda wangu umeambatana na ushuhuda mwingine. Hiyo neema haikuishia tu kwangu, imeenda pia kwa mama yangu ambaye ninakaa naye makazi, naishi naye makazi. Na yeye pia alienda hospitali. Alivyoenda hospitali akapewa dawa nyingi. Yaani alipewa dawa nyingi sana. Hadi alivyorudi nazo mimi nikasema jamani kweli shetani ni mjinga. Yaani nikasema hizi dawa zote ziingia kwenye mwili wa mama yangu. Mimi nikasema hapana, mimi nimeshapata neema ya kujua habari za uzima, mama yangu hata kunywa dawa. Kwa na share na mama yangu hizi habari za uzima. Ikatokea tu siku na yeye narudi hivi makazi, natafuta zile dawa mahali ambapo zilikuwa zinakaa sizioni. Nikamuuliza kwamba mama, zile dawa ziko wapi? Akaniambia nimempelekea mtu wa duka la madawa akawauzia wagonjwa, mimi si mgonjwa. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu ushuhuda huo umeweza kuzaa pia ushuhuda mwingine. Ushuhuda mwingine ambao huu pia ni ushuhuda ambao kwanza hata kutokea tokea kwake mi pia nimeshangaa. Ujue kwamba watu tumekuwa sijui tunamlimit Mungu kwenye vitu vya kufanya, au tunahisi kwamba Mungu anaweza akashughulika tu na mambo haya, hawezi kushughulika na mambo fulani. Napenda kumtukuza Mungu pia katika ibada. Nilipata neema kushiriki ile ibada ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali na addiction mbalimbali. Namtukuza Mungu kwa ajili ya ile ibada kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Kilikuwa ni kifungo kwenye upande wa mahusiano. Namtukuza Mungu kwa sababu kabla ya kukutana na baba sasa, nilikuwa kwenye mahusiano ambayo mimi mwenyewe nilikuwa yananifanya nakosa amani kwa sababu hayakuwa mahusiano mazuri, yalikuwa yananifanya nakosa amani, na nimeshajaribu kwa akili zangu na nguvu zangu kutaka kuyatoka, lakini nashindwa. Yaani nikitaka kuyavunja hayavunjiki. Yaani ikawa kama ni kifungo ambacho kimening'ang'ania sana. So nilipofika kwenye ibada ile ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, Nimekaa nikasema, kwani vifungo ni vitu fulani tu, mbona kama hiki nacho mimi kwangu kimekuwa kifungo? Kwa hiyo nikawa najifikiria, niende nikaandike nisiandike. Kwa hiyo nikawa najiuliza, nikaandike kweli? Nikaandike. Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali mara mbili mbili, nikaandike nisiandike, ila mwisho wa siku nikaamua kwenda kuandika. Nikasema nahitaji kutoka kwenye hiki. Kwa hiyo nikaenda nikaandika ile changamoto ya mahusiano. Niliandika, nilikuwa na mahusiano na mtu ambaye ni mume wa mtu. So nilikuwa nahitaji kutoka kwenye yale mahusiano, ila kila nikitaka kutoka nashindwa. Yaani kwa akili zangu nilishindwa kabisa. Yaani sijui ni kwa namna gani niweze kuelezea ili unayenisikia uweze kunielewa, ila nadhani inaweza pia ikawa ni changamoto kwa watu wengine. So inabidi niseme ili na wewe uweze kusikia, uweze kupona pia, kwamba Mungu anaweza pia hata katika hilo. So nilienda nikaandika, nikaenda nikaombewa na mtu wa Mungu, nikatoka nikiamini kwamba kupitia ule mkono wa suluhisho, mkono wa Prophet Simon, nikajua kwamba hiki kitu kinaenda kuisha kabisa. So kweli nilipotoka pale, yani mwanzo nilijaribu kwa nguvu nyingi sana, yani nilikuwa natumia effort nyingi, yani nimetumia akili nyingi, nguvu nyingi, lakini wapi, sikuweza kufanikiwa. Ila baada tu ya mkono wa suluhisho nilivyoweza kuombewa na baba, yani imefanyika kirahisi mno, imefanyika kirahisi mno, nimejikuta nimetoka kwenye yale mahusiano, yani kwa amani kabisa. Niko na amani, niko na furaha, naendelea na maisha yangu mengine kama hakuna kitu kilichotokea. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu amenitoa pia kwenye hicho kifungo ambacho kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni kifungo ambacho kinazalisha kifungo kingine, kwa sababu tangu nilipoanzisha hiyo safari ilikuwa sasa kama kilichonifanya kwanza nione kwamba hiki sasa hiki ni kifungo, hiki sio kitu cha kawaida. Tangu nilipoanza kuwa na kwenye hayo mahusiano, nilijikuta kwamba yanakuja tena mahusiano juu ya mahusiano na yanaambatana tena na hao hao. Yaani kila anayekuja anakuwa ni mume wa mtu. So nikawa nasema hiki ni nini, hiki ni nini? So namtukuza Mungu wa baba yangu, ameweza kunisaidia, nimeweza kutoka katika hilo, naishi maisha yangu vizuri kabisa, namtukuza Mungu na nimeweza kutoka kwenye hiyo changamoto, kwenye hicho kifungo kwa amani kabisa. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya hilo. Ushuhuda mwingine, napenda kumtukuza Mungu kwenye ibada ya kwanza kabisa. Ni ibada yangu ya kwanza kuweza kufika katika nyumba ya Mungu. Ilikuwa ni ibada ya utukufu wa uponyaji, Glory of Healing. Niliweza kuandika maombi yangu. Kwenye maombi niliyokuwa nimeandika, niliandika maombi matatu. Kwenye yale maombi matatu niliyoyaandika, maombi mawili Mungu ameshafanya kabisa, na hilo moja namuona pia Mungu akiendelea kufanya, ushuhuda wangu bado unaendelea kukamilika, so nitarudi pia kushuhudia katika hilo. Na mtukuza Mungu kwa sababu niliandika kwenye hayo maombi mawili, niliandika kwamba nahitaji mafanikio kwenye masomo yangu, kwa sababu wakati huo ulikuwa ni muda ambao nilikuwa napitia masomo, nilikuwa napitia changamoto nyingi ambayo pia ilinichangia sana kupelekea mimi kukata tamaa. Nikawa nahisi kwamba huenda nisiweze kusoma tena, huenda safari yangu ya elimu ikawa imeishia hapo. Nilikuwa sioni mbele, nilikuwa katika namna ya kukata tamaa sana, yani nilikuwa very down. Nilikuwa naona sioni njia katika masomo yangu. Na kama mwenyewe nasema kwa juhudi zote zimeishia hapa, kwa vyote nilivyovifanya havina maana, vinaenda kuishia hapa. But namtukuza Mungu wa baba yangu. Baada ya kufika tu kuonana na baba, nikamuelezea hiyo changamoto, aliniambia mwanangu, endelea mbele. Kwa aliponiambia tu ile kufanya mimi nipate nguvu. Kwa nikasema okay, kwa kuwa mtu wa Mungu ameniambia endelee mbele, kumbe papo mbele ni sipaoni. Nilikuwa naona kama safari imeishia hapo. Nilikuwa naona kila kitu kimeishia hapo. Kwa baada ya kuniambia endelea mbele, nikasema okay, lile neno lilikuwa linanitia nguvu. Kwa kila ikitokea namna ya kutaka tena kunikatisha tamaa, nakumbuka tu lile neno la baba kwamba endelea mbele. Na kweli nikawa naona zinakuja njia, yani njia ambazo mwanzo nilikuwa sizioni, nikaanza kuona zinafunguka. Nilikuwa kwenye mambo yangu ya mikopo, pesa zangu nilikuwa sijapata, wenzangu wanapata, mimi sipati. Ila namtukuza Mungu, ni juzi tu hapa nimetoka kupigiwa simu na uongozi wenyewe, yani wao wenyewe ndio wamenitafuta. Wameniambia ukiona wiki hii imeisha hujapata, njoo tukusaidie kufuatilia hilo jambo. Kitu ambacho mimi sikutarajia, yani sikujua kama itakuwa hivyo. Nilikuwa nahisi labda huenda. Lakini pia ushuhuda mwingine ambao napenda kumtukuza Mungu wa baba yangu Prophet Simon ni kwamba kabla ya kukutana na mtu wa Mungu nilikuwa nasumbuliwa na ndoto mbaya. Nilikuwa napata ndoto mbaya sana wakati wa usiku. Nilikuwa naota mara nipo na manyoka nyoka, yani mara nakimbizwa kimbizwa na manyoka, mara naota niko na mahusiano na watu ambao siwajui. Yani nilikuwa naota ndoto mbaya. Yani usiku wangu ulikuwa haujatulia hivi. Yani unakopa naota ndoto mbaya mbaya na shtuka shtuka hivyo. Yani usiku wangu ulikuwa hujatulia kwa kifupi. Ila namtukuza Mungu kwa sababu Hiyo hali sasa hivi imeondoka. Sasa hivi nikipumzisha mwili napata ndoto tu za amani, naota tu labda nipo katika nyumba ya Mungu, naota habari nzuri nzuri, habari za Mungu. Hivyo kwa namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa nina mengi sana ya kuzungumza, ila sitaki nikuache bila kukwambia hili. Yamkini uko mahali unanisikia sasa hivi, pengine uko na wewe una maswali mengi kama ambayo mimi nilikuwa najiuliza. Yamkini uko na maswali ambayo hujui utapata majibu wapi. Mimi nikukaribishe tu. Karibu sana Life in Christ Global Church uweze kukutana na mtu wa Mungu. Kuna mafundisho mazuri sana ambayo sidhani kama kuna sehemu utakuwa umewahi kuyasikia. Kwa ni kuhakikishie kwamba hayo maswali ulionayo utapata majibu yake. Lakini pia kama uko na changamoto yoyote ya kiafya, hakuna jambo linaloshindikana. Mungu wa baba yangu Prophet Simon ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote ya kiafya, yani haijalishi ni changamoto gani. Yani kama unaliona gumu, basi njoo nalo. Alafu Mungu wa baba yangu atakufanyia kama vile ambavyo amenifanyia mimi. Kwa mwisho napenda kuwakaribisha wote mnaonisikiliza, lakini pia asanteni kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho.